Wewe mpenzi wa simulizi za sauti, karibu sana kuisikiliza simulizi yetu nzuri ya kusisimua sana, simulizi ya kuvutia inayokwenda kwa jina Binti ya Albino. Simulizi hii utaikuta hapa mpaka mwisho. Ikiwa utasubscribe utasikiliza mpaka mwisho kabisa. Kumbuka katika nafasi iliyoisha tulishia wakati Watende akiwa kwenye wakati mgumu sana, baada ya wale vijana kumwingilia kimwili bila ridhaa yake, hatimaye wakadhamiria kumuua kabisa ili kukamilisha zoezi lao walilokuwa nalo. Ni kipi ambacho kiliendelea? Ninacho hapa katika nafasi nzuri ya tatu. Ni kipi ambacho kiliendelea? Ninacho hapa katika nafasi yetu nzuri ya pili. Karibu tukaweze kuungana pamoja dakika hizi ambazo ninazo, nikakusimulie kisa hiki maridhawa, ili ukaweze kujifunza na ukaweze kuwafundisha wale ambao hawajui hiki ambacho tutajifunza leo. Naomba ufanye kitu kimoja msikilizaji wangu, baada ya kumaliza kusikiliza simulizi hii, ikiwa sitakukumbusha kushare, naomba ushare ili mwingine akapate fundisho ambalo wewe umeweza kujifunza. Karibu sana tukaweze kujua ni kipi kilichoendelea. Hata hivyo, kabla kisu hakijapita shingoni kwa Watende, mara ulisikika mgurumo wa ajabu pembeni yao. Walipotazama walimshuhudia mnyama mwenye ndevu nyingi zaidi ya shemangwe akiwa amesimama tayari kwa windo lake. Alikuwa simba mkubwa sana. Alikuwa amedhamiria kuchukua binadamu mmoja kati ya hao atumie kama chakula. Wale vijana wakaona ni bora kukimbia kusalimisha roho zao ili waweze kumkimbia huyo simba. Lakini cha ajabu simba yule akawafukuzia sana, na hapo akampita binti Watende. Hiyo ikawa pona pona ya Watende dhidi ya kifo cha kisu shingoni kwake. Taratibu Watende alianza kujivuta ili kutoka eneo hilo asalimishe roho yake, huku akiendelea kuugulia maumivu makali aliyokuwa nayo. Machozi yalikuwa yakimtoka na kutoweka ardhini. Alikuwa amelala chini na kutembea kwa tumbo, maana singeliweza kusimama kabisa, ukizingatia na tukio lililotoka kumsibu muda mfupi uliopita. Kwa hiyo alikuwa na maumivu makali sana tumboni kwake na eneo lake la siri. Watende alikuwa akijilaani na kujiona kama hana thamani tena. Kwake akaona ni bora yule, kwake akaona ni kama yupo peke yake mwenye matatizo hayo duniani. Kwenye hii dunia akajiona yupo peke yake mwenye shida na mateso hayo. Akakosa tumaini tena ndani ya moyo wake. Maumivu makali yalikuwa yamemwandama binti huyu albino ndani ya moyo wake na katika mwili wake pia. Wakati binti huyu anaendelea kujivuta ili kutoka katika eneo hilo, mara alishangaa kuona buti kubwa mbele yake. Ukizingatia alikuwa amelala chini huku akiendelea kujivuta kwa tumbo lake. Hivyo aliishia usawa magoti na hakuweza kumuona mtu huyo. Pigo la moyo likaongeza kasi. Akaanza kujiuliza mtu huyo ni nani? Ni wale vijana au ni watu wengine? Taratibu Watende aliinua uso wake kumtazama mtu huyo. Alishuhudia sura ya mwanaume ambaye alikuwa mrefu sana, mwenye ndevu nyingi na kichwani hakuwa na nywele kabisa. Mkononi alikuwa ameshika panga na shoka, lakini pia mgongoni alikuwa amebeba pondo lenye mishale mingi sana. Alimkazia macho Watende bila kuongea chochote. Kisha mwanaume huyo akachuchumana kumtazama zaidi Watende.
Akashika nywele za Watende na kuzipapasa. Baada ya hapo akamwamrisha Watende kuwa aachame, na akawa ametazama meno ya Watende kisha akaachia tabasamu. Watende akawa anajiuliza, huyo ni nani? Na je, atakuwa na mpango gani na yeye? Ila hakuwa na majibu yoyote, akabaki kumkazia macho tu mtu huyo. Bwana yule alimchukua Watende na kuondoka naye. Alienda alikokujua yeye. Baada ya muda walifika eneo kuliko kuwepo hema, kisha wakamuingiza Watende ndani ya hema hilo. Muda wote huo Watende alikuwa kimya, asiongee chochote, maana alikuwa na mambo mawili kichwani kwake. Aidha huyo mtu alimchukua ana mpango wa kumuua au kumsaidia. Hivyo akawa kimya ili asubiri matokeo, maana tayari moyo wake ulikuwa unaamini kuwa yeye atakuwa na kuteseka tu. Hakuna siku ambayo atakuwa na amani na kukaa akiwa hana matatizo. Akaamini kabisa kuwa yeye maisha yake yote atakuwa ni wa kuteseka daima. Bwana yule alimwangalia sana Watende, kisha akamuuliza kusema, unaitwa nani? Watende alimwangalia sana bwana yule kisha akamjibu,
Naitwa Watende Lusaka, wazazi wangu wamefariki.
Sawa. Ni kipi kimekusibu mpaka uwe na hali kama hiyo?
Wanakijiji wananitafuta ili waniue. Na ndio maana wahusika walionitenda haya yote.
Pole sana, nitakusaidia. Mimi naitwa Makobwe, nione kama ndugu yako. Mimi ni mtu mwema kwako, sio mbaya, sawa eh? Kwa hiyo usijali na usijaribu pia kutoka hapa. Yaani ukitoka nje ya hema hili utakamatwa, sawa eh? Watende anatikisa kichwa ishara kukubali agizo la Makobwe. Jioni Makobwe alirudi kutoka mawindoni. Aliwasha moto kisha akachemsha maji na kumpatia Watende ili aweze kukanda donda lake. Wakati Watende akiendelea shughuli ya kukikanda kidonda chake, mara moyo wake ulipatwa na mshtuko ghafla sana. Haraka akainuka alipokuwa amekaa, kisha akasogea eneo kulipokuwepo na mlango wa kutokea nje. Baada ya kusogea akaanza kuchunguza nini kinaendelea nje. Mbona moyo wake umepatwa na mshtuko mkubwa? Alipoangaza macho yake vizuri, alimshuhudia Makobwe akipatiwa vipande vya dhahabu na wale vijana ambao walikuwa wakimkimbiza. Kisha akawaruhusu kuingia ndani ili kumkamata Watende. Watende moyo wake uliongeza kasi ya mapigo, kijasho chembamba kikawa kinamtoka. Akaanza kujiuliza kipi afanye ili kuokoa roho yake kutoka kwenye mikono ya vijana hao, ila mawazo yake hayakupata majibu kabisa. Akawa amesogea nyuma na kukaa chini, huku akiwa na hofu kubwa ndani ya moyo wake. Naomba ujiulize msikilizaji wangu, Watende atafanikiwa kutoka kwenye mikono ya hao vijana? Vipi kama hao vijana wakimkamata wanamwachia uhai wake kweli? Hakikisha kwamba hukosi kuendelea kusikiliza simulizi hii maridhawa. Nikukumbushe tu kwamba baada ya kusikiliza simulizi hii, naomba ukaweze kushare link ili wengine waje kusikiliza pia. Watende alihisi kuchanganyikiwa, akawa anaangalia kulia na kushoto kama anaweza kupata kisu au wembe ili kuchana shiti iliyokuwa limetumika kutengeneza hema hilo. Shauku yake ilimzalia matunda, maana mbele macho yake aliona kisu kikali tu. Haraka hakuhitaji kusubiri, alikichukua na kuchana eneo dogo la hema ili aweze kupita na kupata upenyo wa kukimbia. Hakika Mungu amtupi mja wake. Baada ya kuchana eneo hilo la hema, alitoka nje na kuanza kukimbia kwa mara nyingine ili aweze kuokoa roho yake kutoka kwenye mikono ya hao Israeli wa nafsi yake. Hakika Watende alikuwa anapitia maisha magumu.
Maisha ya maumivu na maisha ya majuto, pengine alikuwa akijutia kuzaliwa vile. Vijana wale walishuhudia Thabiti akikimbia, hivyo hawakuwa na swali, badala yake walianza kumkimbiza vilivyo Watende. Walijikaza sana kumkimbiza, maana kule kijijini wanakijiji wamekata kabisa kuwapokea hao vijana. Wameambiwa ya kwamba wasipoenda na albino huyu hakika wasikanyage katika kijiji kile, maana wanaweza kuleta laana pia. Ni kosa sana kumbaka alafu asimalizie adhabu ya kifo, ni kosa kubwa. Basi wale vijana waliendelea na shughuli yao ya kumkimbiza Watende ili waweze kuuchomoa uhai wake kwa kisu na upanga. Iwe jasho, iwe mvua, uwe uchovu, liwake jua, iwepo baridi, kuwepo joto, lakini lazima Watende aweze kuuawa. Maskini wa Mungu Watende, mbona anazidi kupitia wakati mgumu sana katika umri mdogo. Yote ni kwa sababu ya imani potofu ambazo zimekitawala kijiji cha Mange Bukende, ya kwamba kumwacha Zeruzeru kuishi katika kijiji chao ni kuzua makubwa na ya kutisha sana. Waliamini kwamba kumwacha Zeruzeru kuishi katika kijiji chao ni kuzua makubwa na ya kutisha, maana mtoto mwenye ulemavu wa ngozi wao walimchukulia kama laana tu, na hata siku moja hawakuwahi kuchukulia ulemavu wa ngozi kama ulemavu wa kawaida. Hivyo walikuwa wamejenga chuki kubwa na albino wote ndani ya kijiji na nje ya kijiji. Ikitokea albino akakanyaga kwenye kijiji chao, hicho ni kifo, hakuna kujitetea bwana. Hatimaye anazaliwa chifu mpya ambaye anahitaji kuondoa imani hizo, ila inakuwa tofauti kabisa, maana ameulinda uhai wa Watende toka akiwa mdogo mpaka amefikia umri wa miaka 11, ila inakuwa ngumu sana kumlinda, maana wana Mange Bukende hawahitaji kabisa kumsikiliza chifu mpaka ruhusa kumteketeza Watende lipotolewa. Ona sasa, Watende amekuwa binti wa kukimbia huku na kule, amekuwa hana makazi ya kutulia, walau hata siku moja au mchana mmoja apate wasaa kutulia. Amepata dakika kadhaa kutulia kwa yule mtu, lakini naye kamuuza kwa vipande vya dhahabu. Sasa atafanyeje? Mbio na kukimbia ndiyo uokovu wa maisha yake. Hatua ndefu kisigino kugusa uchogo ilikuwa ni sehemu ya kuokoa maisha yake. Ingawaje alifika sehemu na kuchoka, ila alipogeuka na kuwaona adui zake walivyopamba moto kumkimbiza, basi alikuwa akijitoa ufahamu na kusahau kabisa kama amechoka, na hapo angelianza kukimbia upya kabisa. Alikuwa akikimbia sana, mara anguke, ila alisimama na kukimbia tena. Wakati mwingine alichomwa na mwiba, maana alikuwa peku, ila hakujali. Hakujali kabisa maumivu. Aliibuka na kukimbia akiwa na mwiba wake hivyo hivyo. Binti mdogo Watende alikimbia mpaka povu likawa linamtoka mdomoni, jasho limemkauka, kiu ya maji nayo imechukua nafasi kubwa ndani ya kifua chake. Njaa nayo haikutoweka tumboni kwake, ila hakukata tamaa, alizidi kukimbia, maana kwake aliona ni bora afya akikimbia kuliko kufa kwa kuchinjwa kama kuku au mbuzi wa kienyeji. Vipi kuhusu wewe msikilizaji uliyepata bahati ya kusikiliza mkasa huu? Ni mangapi madogo unapitia, ila inakuwa haraka sana kukata tamaa. Unasahau kabisa kuna aliyepitia makubwa zaidi yako, ila yeye bado anapigana mpaka aone pumzi yake ya mwisho, ila si kukata tamaa. Usiwaze kukata tamaa, usiwaze kujiua kabla wakati wako, usiwaze kuacha haki yako ipotee, usiwaze kuacha ndoto zako zipotee kabla utimilifu wake. Unajua ni kwa nini nakwambia hivi?
Acha nikwambie sababu. Hakuna aliyefanikiwa hapa duniani bila kupitia makubwa na mazito kwenye maisha yake. Wengine wamepoteza wapendao, wengine wamepoteza sivi zao kama viumbe, wengine wamekosa msaada, ila hawakati tamaa, maana wanaamini thabiti kuwa kesho yao ipo na hawakati tamaa kabisa. Wanangoja kesho yao kwa ushindi mkubwa. Mjifunze kutoka kwa Watende binti Zeruzeru ambaye hakati tamaa ya kukimbia kuokoa maisha yake. Licha ya kwamba povu likimtoka, kiu ya maji ikimwandama, njaa nayo haikuacha kumuuma, ila hakukata tamaa, maana aliamini lipo tumaini kwenye bidii yake ya kukimbia. Hakika binti Watende alikimbia akiamini suluhisho ya matatizo yake ni kukimbia pekee, akisimama ni kifo. Mbio za sakafuni kuishia ukingoni, hiyo ndio ilikuwa hatima ya binti Watende. Maana alikimbia sana, ila alifika mwisho wa msitu huo. Mbele yake kunalo korongo refu sana. Korongo hili linajulikana kwa jina la Mkumbavana. Nyuma yake walionekana wale vijana wakiwa wanamfuata Watende, huku nyuso zao zikiwa na hasira sana. Ni dhahiri kabisa kwamba wakimfikia hakuna cha msamaria mtume, wote wangeridhika Watende akiwa maiti. Machozi alikuwa akimtoka Watende huku akijiuliza maswali wapi akimbilie, akisema kuruka huko chini ni mbali sana, hivyo akiruka basi kifo chake kitakuwa cha kutisha sana, na akisema baki hapo basi wale vijana wanamfikia na kumcharanga mapanga mpaka kifo chake. Ni ipi hatima ya maisha Watende dhidi ya kifo ambacho kimemwandama mbele na nyuma? Je, ndio mwisho wa ukurasa wa simulizi ya maisha yake? Usikose kusikiliza sehemu inayofuata ili ukafahamu ni kipi ambacho kiliendelea, ukafahamu hatima ya maisha ya binti Watende. Atafanya maamuzi gani? Ataruka katika korongo lile ili akafie mbele kwa mbele, au atawasubiri wale vijana waje kutoa uhai wake? Mimi sina majibu, ila sehemu ijayo ina majibu ya maswali yote hayo. Naomba usikose kusikiliza sehemu ijayo ili ukaweze kujua ni kipi ambacho kimeendelea. Lililo jina langu ninaitwa Leimani Dunsu, na hii ni Simulizi Creation.